Watu wamemiss vibe sana. Watu walikuwa wamelibisi vibe sana bana, tumerudi na moto, na moto ni ule ule, hatupunguzi kasi wala haturudishi change, si ndio? Cha msingi na sekondari, mimi bwana wananiita MC Ridwan aka yule boy wa media. Tupo live mida hii hapa Club Sato, show ambayo inakuburudisha, kukuelimisha na pia kukuliwaza, si ndio? Wewe kama una stress umeachwa na demu wako, na leo weekend bana tunajiachia. Sisi hatukunywangi mapombe, lakini tunajiachia, tuna mziki fresh full burudani, alafu inakuwa kizazi kabisa, si ndio? Haya. Kuna request ambazo zimeombwa na DJ mimi nalaumiwa sana, na ambayo tunaomba request alafu hamzichezi. Inakuwa fresh, lakini nasema wana DJ Empire ameshikika. Acha nikuongeze zingine hapa, ni kwamba huyu hapa, this is Pato Kenya kutoka Mombasa Changamwe, nichezee ngoma ya Willy Paul. Alafu akarudi tena akasema nyimbo ya Sanero, nani awezi acha jaba. Nani Sanero ni yule MC si ndio? Haya. Ni Ruth kutoka Magongo, Sheko Moto, asante sana Ruth. Kuna mwingine anasema ni Modi Modimba kutoka Katsanga's Family Show imeshika, niangushie haina hera. Lende mbogi yangu ya Sara Roy ikiwa chuda kwa Msomali. Haina hera ni ngoma ya Double Trouble bila shaka. Bila shaka kama sikosei ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwenye hip hop na nishawazungumzia sana wiki iliyopita, lakini fresh. Kuna mwingine anasema huyu ametuma ujumbe mrefu sana, mimi acha niishi nao. Haya. Nyagaka Junior, watu wangu, it's another beautiful weekend and nimetune in Boss TV. Kucheck show babu kubwa Club Sato, big up DJ Empire na kijana wangu Yohana aka Akili Nyingi. Show imeweza, MC zidi kutupa burudani, zile burudani kutoka tuko locked kutoka Migadini. Akarudi tena akasema na request ngoma ya Harmonize Teacher na kibao kipya cha dadangu Sai Kenya kiitwacho Alejandro. Sai bana, nimekuambia hii wiki kumetoka ngoma mpya sana. Haya, hiyo ya Sai mimi pia naipenda, niweze kuitazama. Iwaendee wale wote ambao wanapendana kama mimi. Tuko pamoja hadi tamati. Kuna mwingine anasema watu wangu watu, aha, ni huyu huyu amerudi tena. Anasema mwingine anasema show ni moto mbaya hapa kanashika ni Mwaura aka Mbogi ya Mtelezo. Mwingine anasema ni Amirei huyu, nakubali hiyo show, naomba request ya Masauti stress. No stress. Haya, alafu mwingine anasema sana DJ Empire. Abdalla kutoka Magongo nifika njoo MC unichukue askari wanizuia nisipande. Abdalla. Haya sawa. We, hiyo ni fresh lakini. Hey, ni binti kutoka Miritini, show iko fiti tu sana, nichezee KO, chora jina langu. KO. Haya, 001. Huku ni kwenye SMS, miacha nihamie kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp huku Haya, wanasema mimi nategea show nikiwa Jomvu, naomba kibao cha tuoane. Ni Ali Mahaba huyo ndio mwenye alimba hiyo ngoma. Mwingine anasema anajulikana kama Jonathan nikiwa Likoni, gotea DJ nichezee kibao baba cha Haji Mahela. Haya, Haji Mahela ngoma yake kwa jina la Baba. Fresh. Oya oya, ni yeye baba kutoka Mikindani, namtambua King King, nichezee barua ya Meja. Haya, kuna mwingine hapo anasema na request ngoma ya Harmonize Teacher na kibao cha haya, huyu tayari. Kuna mwingine anasema hey, hi Mama Empire hapa na wagotea nyote, hebu niwekee Meja barua please, all the best son. Huyu ni mama ametuma ujumbe kwa mwanawe kuomba request. Big up sana mama, hii ngoma lazima utachezea kwa sababu hii support ambayo unaonyesha kwa mtoto wako ni kubwa sana, na pia ningependa wazazi wengine waweze kuiga mfano kama huo, si ndio? Usiulize kwa nini mamangu mimi anitumie. Mamangu yani ananikubali mimi, hata hana haja ya kutuma hizo vitu. Mimi nikienda kutoka Chaani Vitek nichezee Arobo Fitnadi ya Mukami. Kuna mwingine anasema oya vipi ni Bizo kutoka uwanja wa ndege nigotee sijui nini ya Chege. Haya. Mwingine anasema hiyo iko moto, ni Beti kutoka Migadini, naomba song ya Diamond kukuacha nitaanzaje. Ngoma mpya, mapenzi tu yani. Hey boss, ni Barak Chanda kutoka Mazeras Galili, show iko juu sana kibro. Barak Chanda, salimia mdula wa ghetto kwa Mazeras, najua yuko huko, yuko Kilifi, lakini ujumbe ataupata. Well tuned in from Migadini and getting you loud and clear hadi kieleweke. Ni Rogers. Go down by Shaggy and her Spice and big up to My Home Empire DJ Savage straight out Migadini. Savage ashakubali. Hiyo ni ishara ya ma DJ na ma DJ wao wanakubaliana sana. Haya. Mimi bwana sitaki kuongea mengi sana, nataka kuachia muda wa kuweza kupata burudani, lakini usishangae kwa nini mwenzako namsomea jumbe hii hapa alafu unabaki nyuma. Kuna namba kwenye screen yako hapo, itakuwa fresh kama utatucheki kwenye Facebook, Twitter ama Instagram, lakini hiyo namba pia tupo WhatsApp na SMS pia tunaruhusu bana, si ndio? Kwa wale wenyetu ambao wako na free SMS, wewe tu mimi nitasoma. Tuambie ni ngoma gani ungependa kuisikia, lakini ngoma ambayo imeombwa na mama na ngoma ambayo imeombwa na ngoma ya Sai, hizo lazima zipande. Haya, kuna wenetu wananipigia simu hapa. Aha, lakini sasa siruhusiki kuikamata maana wajua ni mida ya usiku na kuna watu pengine wako, wajua hili ni sherehe, kuna watu pengine wako maklabu hivi nini, alafu wanaweza toa maneno makali, na sisi tupo live hapa mida hii hapa, ikawa shughuli ndefu, si ndio? Bwana, tupo na WALLAPA msanii ambaye nimekuambia na ngoma yake inakwenda kwa jina la Rudi. Ehe, sijui DJ wangu hiyo ngoma ipo tayari, we cheki cheki. Alafu wakati ana vishwa mic hivi atakuwa anaingia hapa na perform na itakuwa fresh. So niachie ngoma hizo request kama mbili tatu ambazo zimeomba, alafu tukijitayarisha kumleta WALLAPA msanii. Mimi ni MC Ridwan, fresh kabisa, twenzetu.
Jangoma Jangolo. Na mbona una WALLAPA msanii Jangoma Jangolo. Na mbona una WALLAPA msanii Jangoma Jangolo. Na mbona una wasiwasi na penzi letu baby, na bado sijasema basi, sababu nakupenda wewe, mbona unanigasi gasi, oh baby, mambo ya kunikwaza nafsi, unaniumiza, unaleta complain kila saa, mimi sikupendi, uliniacha ulinimwaga, nibaki na nani? Kila kukicha ni manung'uniko na malalamiko, nami nashindwa mbona hivyo wanitatiza mama, na ningependa manirudie roho yangu na mitulie, na nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe, na ningependa manirudie roho yangu na mitulie, na nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe. Ule upweke kanumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ye. WALLAPA msanii Jangoma Jangolo.
Magongo to the world, baby.
Mbona una wasiwasi na penzi letu baby, na bado sijasema basi, sababu nakupenda wewe, mbona unanigasi gasi, oh baby, mambo ya kunikwaza nafsi, unaniumiza, unaleta complain kila saa, mimi sikupendi, uliniacha ulinimwaga, nibaki na nani? Kila kukicha ni manung'uniko na malalamiko, nami nashindwa mbona hivyo wanitatiza mama, na ningependa manirudie roho yangu na mitulie, na nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe, na ningependa manirudie roho yangu na mitulie, na nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe. Ule upweke kanumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ye. Ule upweke kanumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ye. Rudi, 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 rudi. Songa karibu nami baby, ile mimi ya kabora kapare mami, upeke waniumiza mimi, ile mimi ya kabora kasika mami.
Mbali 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 nami umetoroka dada, mbali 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 nami umesonga dada, mbali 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 nami umetoroka dada, hey. Mbali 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 nami umesonga dada, kila kukicha ni manunguniko, hey, na malalamiko, nami nashindwa mbona hivyo wanitatiza mama, na ningependa manirudie roho yangu na mitulie, kama nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe, na ningependa manirudie roho yangu na mitulie, kama nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe. Ah, ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ye, yeah. Ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ye, yeah. Rudi, rudi, na shida nilifanya nini? Rudi, rudi.
Asante bana. WALLAPPA.
Pepe, pepe.
Rudi, ngoma inakwenda kwa jina la Rudi, umekwenda kuita songea songea brother, songea.
Rudi. Ya.
Alafu hicho kiatu kikali sana.
Kikali sana hii.
Shingapi dukani wasema?
Hii kama tenga sita hivi ya Kenya, tenga sita ya Kenya.
Tenga sita ya Kenya. Eh.
Ya.
Fresh kabisa. Uko poa lakini niambie hii video mimi ninaikubali.
Niko poa kabisa.
Iligharamika shilingi kama ngapi hivi za Kenya?
Oh, video.
Eh.
Video nilitumia kama 40,000 hivi ya Kenya.
Ya Kenya. Hiyo ni kwa yule msanii wa kawaida sana.
Ah. Wa kawaida.
Ehe, lakini wewe si wa kawaida.
Ah.
Angalia hicho kiatu vile kinawaka. Hicho kiatu kinawaka bana. Mimi yani si mchezo.
Ah, ah, ah.
Haya. So tuambie mwanzo, before Rudi ulikuwa na project za nyuma ambazo uliweza kufanya, na ni kati ya hizo project zako za nyuma moja inakwenda kwa jina la Regina.
Ah.
So tuelezee kuhusiana na Regina kiasi. Though unajua haikufanya vizuri hiyo back in the days. Usiniambie mambo na kwamba producer alikuwa vipi. Tuambie Regina ilikuwaje?
Mm. Okay, ngoma yangu ya Regina. Okay, ni ngoma yenye niliimbia mpenzi wangu wakati sasa nilikuwa niko kwa mapenzi. Ndio nikaja sasa.
Aha, DJ tuachie glasi. Tunazungumzia mapenzi haya, ehe. Na endelea mwanzo, nitakuuliza baadaye.
Sasa hiyo ngoma ya mapenzi kinoga, saa zingine unajipata unafanya mambo ambayo saa zingine hata wewe ukikaa chini ukikumbuka unasema nilikuja nikaimba ngoma kweli ya Regina. Yeah.
So Regina, it was based on a true love story.
Yeah, true love story.
Fresh kabisa.
Yeah.
Na kwenye huu uandishi ulipitisha mkono wako mwenyewe ama kuna mtu labda ulikaa naye akakuandikia?
Okay, mimi mwenyewe naandika ngoma zangu mimi mwenyewe. Hakuna mtu yote amewahi nisaidia kuandika ngoma zangu. Kwa mstari mimi niko sawa.
Wewe uko fresh.
Niko freshi kabisa.
Nakubali. Kwa mistari nasema uko sawa. So unaweza andikia mtu pia ukamuuzia ngoma
Naweza. Umejua biashara maze, kama kuna biashara, kama kuna yule mwenye akona sauti ya kuimba lakini hana kipaji, hana ile nini ya kuandika ngoma.
ya kuandika ya.
Mimi nitamfanyia hivyo anilipe. Tena nafanya na moyo wangu yote, si ati nafanya bora nipokee pesa.
Sasa muziki ushaanza kukulipa kweli bro?
Kwa sahii ndio tunang'ang'ana tufike ile target ile sasa ile.
Sasa una maintain vipi kwa game wakati bado unang'ang'ana? As in uko na side hustle gani zako ambazo unafanya ku make sure kwamba unapata pesa ya kurekodi?
Okay, kuna biashara zangu zingine zinafanya. So kwa kutokana na hizo biashara zangu ndo napata zile pesa za kuingia kwa studio, napata pesa za kufanya video na pia kujaribu kusukuma kazi yangu iende mbele.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo una kazi fulani ambazo unafanya.
Kuna kabiashara biashara.
Alright. So project hii ya Rudi ambayo unasema ili cost more than 40K umesema.
Yeah.
Aha, hii Rudi inazungumzia nini?
Okay, Rudi ni ngoma ya mapenzi pia.
Sasa hii ni pia naweza sema kwa mfano wale ambao wako katika mahusiano, mambo na mapenzi. Hii ngoma iko ni kama mara mbili. Naimba kupitia yale experience nilipitia kwa mapenzi, na wakati ingine pia huwa nikiimba hii ngoma najaribu kupitisha ujumbe kwa wale watu ambao pia wanapitia vile vile venye mimi pia napitia. So wakitega sikio wasikie hii ngoma vizuri sana. Kuna wale pia wana changamoto kwa mapenzi, so itakuwa inawagusa kidogo hivi.
Wasema wewe uibii jamii kabisa, kawaambia jamii tuache miadarati, wewe ni mapenzi tu.
Okay. Hapo ndo sasa tulikuwa tunakujia. Sasa ngoma zangu nimeona sasa nimeimba mapenzi ya kutosha, si ndio?
Mapenzi sana.
So umejua mwanamuziki inafaa ukuwe mwanamuziki, si ati uko tu best kwa type moja tu ya ngoma. Unaweza achilia tu hata hizo zingine.
Wewe umesema sana sana mapenzi.
Sasa
Njoo hapo utupatie freestyle ya kuna mtoto wa kike pale nyumbani anakuangalia, kuna Ruth kutoka Magongo. Bila shaka unafaa njoo mpigie freestyle ya mistari kama miwili mitatu hapa, alafu tuendelee. Njoo kusimamia hapo basi sasa ongee na hii kamera hapa.
Oh, ya mapenzi sasa.
Yes. Pigie mstari mmoja tu.
Leo siku ni furaha, nimeshinda loto na siyo ndoto. Tujivinjari, hey, tujivinjari, hey, tujivinjari, hey, tujivinjari. Ka katika, unaonyesha navyo katika. Zungusha beda, unaonyesha navyo zungusha. Chini kwa chini, chini kwa chini.
Aha.
Nayo nayo twende chini kwa chini, juu kwa juu, juu kwa juu. Jiokote ni jokote, juu kwa juu, chini kwa chini, chini kwa chini. Nayo nayo twende chini kwa chini, juu kwa juu, juu kwa juu, jiokote ni jokote, twende juu kwa juu.
Haya, huyu ni WALLAPA msanii bwana.
Yeah. Yeah. Mama hiyo.
Alright, so haya tuendelee sasa.
Yeah.
So WALLAPA msanii, hiyo naona ni brand ambayo mpaka umekuja na t-shirt imeandikwa WALLAPA msanii, si ndio?
WALLAPA msanii. Ndio hivyo manake.
Haya. So tuseme sasa umefungua hii record label yako, ni demu gani hapa Mombasani ungependa kumsign?
Okay, nikifunga record label yangu sasa, nikifungua record label yangu, yule dem upcoming artist.
Kifungua.
Okay, kuna wasanii upcoming wenye wanafanya vizuri.
Si upcoming, tunazungumzia wasanii ambao wako kwa game sasa hii, yani kwa mfano
Okay, kwa mfano Adasa.
Adasa.
Unamtambua Adasa?
Adasa utakosaje kumtambua sasa mimi?
Ni msanii anafanya vizuri sana. Hapo ndamwingiza ndani, alafu
Mbona Adasa? Unahisi kuna kitu gani kwa Adasa pale mpaka unasema unaweza ku
Adasa ana sauti nzuri, alafu pia ni yule msanii mwenye anatia bidii katika kazi zake.
Alright sana. Bila shaka umekwenda kumsikia WALLAPA, wanakuambia in case akifungua record label yake hivyo.
Yeah.
So sasa ukipewa nafasi sasa, uko na vijana ambao wanaimba, vijana wenzako ambao nyote mnakuwa kwenye mziki huu, ukiwaambia sasa ni utoe maoni ya kubadilisha game Mombasani, wewe unaweza changia kitu kama gani hivi?
Okay, kutoa maoni, kuchangia kwa wasanii wenye tayari wapo ndani. Okay, mi maoni yangu yenye naweza sema ni hivi. Wasanii wajaribu kutia bidii na wasikimbie mambo na kusainiwa. Unajua ile kusainiwa pia kuna changamoto zingine inaleta.
Umefungiwa.
Umefungiwa. Mi naona msanii kama ye mwenyewe afanye kazi zake mpaka ifikapo ile wakati ye mwenyewe atakuwa ametoka.
Aha. Ametoka.
Lakini sasa ukisainiwa pale kuna venye umefungiwa pale.
Umefungiwa. Sasa ngoma zako, mtu akitaka kudownload ngoma yako mbali na kwenda YouTube, unajua kuna wale ambao sisi tunapenda sana ma audio na YouTube ina process ndefu. Ni sehemu gani pengine ambayo na ngoma zako zinapatikana?
Okay, mwanzo kuna tubidi.com. Ukienda pale tubidi.com utafute WALLAPA msanii, utapata ngoma zangu pale.
Right.
Mdundo.com kuna ngoma yangu pale. Yeah.
Oh, mdundo pia.
Mdundo.com kuna ngoma yangu.
Washaanza kukukatia ama bado uko katika kujichanga changa?
Kuchanga changa bado, hali ya kuchanga changa.
Alright.
Yeah.
Fresh kabisa. So views bado zinasonga songa sana.
Views zinasonga.
Wewe unahisi ni kwa nini na mashabiki uko nao? Juzi uliniambia uko na watu more than sijui ngapi kwa WhatsApp, wote wamekuwa wakisubiria show. So kwa nini unahisi views zako ama subscriber wako bado ni wa kidogo sana?
Okay, subscribers zangu bado ziko chini kwa sababu sasa ndio nimejitolea sasa kuanza kazi, so bado nasema sijafanya marketing ya kutosha. So nikija nikifanya marketing ya kutosha, naamini mambo itakuwa sawa.
So uko kwa Instagram bila shaka.
Ya, niko kwa Instagram.
Mara ya mwisho kuposti ilikuwa lini na uliposti nini?
Hata jana nimekuwa hapo. Nimekuwa kwa Instagram, nilipost niko na nini interview na live performance kwa Boss TV.
Boss TV.
Hiyo ndio kitu chenye nilipost mwisho.
Alright kabisa. Haya. Kitu gani ambacho watu hawajui kuhusiana na Wallappa? Wallappa ni kijana mgani yani hivi?
Okay, WALLAPPA msanii. Okay, mimi naweza sema ni msanii yule ambaye anajikakamua kutia bidii ili kazi zake zisonge mbele. Mi napiga ile nini inaitwa bongo ama bongo yani, acha niseme bongo.
Bongo
Napenda bongo kwa sababu kitambo nilianza kufuatilia hii mambo za ngoma za Tanzania kwa wingi sana. So mimi mtegee, mimi napiga bongo na kuna kazi mingi zenye nimeingia kwa studio tayari, kuna kazi zingine mingi zenye zinakuja kutoka hapa mbeleni.
Sawa, so songea songea hivyo si haya. Tosha tosha.
Sawa.
So nataka uongee na mashabiki zako pale nyumbani, ma subscriber wenye ambao hawaja subscribe, uweze kuongelesha unapatikana kwenye mitandao gani na jina gani ndio waweze kuishi na wewe kwa njia ya mitandao.
Okay. Kwa mafans wangu wote wenye wako nje na wale wenye wameniona kwa mara ya kwanza leo kwa TV. I hope kuna wale wamebambika na ngoma zangu na tayari nimepata mafans. So mimi chenye naomba mwende pale YouTube mtafute WALLAPPA msanii, WALLAPPA, alafu msanii hivyo hivyo, msanii double I mwisho. Pale ukienda pale jaribu mnisupport kwa kusubscribe kwa YouTube channel yangu ili nipate kufanya mambo zangu bila kutumia side hustle yangu. Nitakuwa
Acha niweze kupita saa fresh kabisa bro. Acha niweze kupita na message mbili tatu, alafu naona cameraman wangu ambaye ni assistant producer ashaanza kulala kwa sababu DJ ametuliza mziki.
yeah.
Tunamwamsha sasa hivi huyo. Aya, ngoja, mbona mziki wa bongo mziki no, mbona mziki wa bango wa mchezi bango tutakuja huko Kilifi tufanye mambo.
Yeah.
Aya, naingia kwenye upande wa SMS hapa. Wacha nipite na SMS 1 2 3. Oya ni Swale kutoka Migadini na show iko fiti. Swale asante sana. Kuna mwingine anasema mwanangu nakubali sana, nipigie ngoma za Chimbisi yoyote. Abdalla kutoka Roma, naomba unichezee ngoma ya Gazman aje. Alafu akasema kwamba DJ Empire akimaliza mpatieni mkate ana njaa. Ujamaa anavaa kibushi 26 7. DJ Empire kama ulikuwa na njaa ungesema. Haya, fresh huwa anafanya jokes. Kuna mwingine anasema ni Wela Wela Amiri kutoka TV namba request ya Meja Siski. Vipi bro, show iko on fire, chezea birthday ya Alfred Mutua na Rayvanny. Ni Hussein from Vipingo. Aha, Alfred Mutua siku hizi amekuwa msanii. Heartbreak ni mbaya. Lakini sawa. So kuna mwingine hapo anasema show iko juu, huyo jamaa ana vibe sana, kwa nini ngoma zake zote mapenzi? Bila shaka ameweza kujibu. Yeye si mchanaji, hawa ni wabana pua, si ndio hivyo?
Ndio hivyo maanake.
Watu ambao wanazungumzia mapenzi sana. So endelea kutuma ujumbe wako mfupi, tuambie unatazama show ukiwa pande zipi, tuambie ni kitu gani ambacho ungependa kukisikiliza usiku wa leo. Tupo na DJ Empire the King mwenyewe, yuko nasi hapa mpaka mida ile ya 7.
Tutakuwa tunapata burudani, muziki fresh. So nikitoka hapa tunakwenda kuiachia Rudi ya WALLAPA MSANII, lakini kumbuka pia unaweza nicheki kwenye Facebook, Twitter na Instagram, ama unicheki kwenye nini, ama ucheki runinga yetu kwenye YouTube, Facebook na Twitter @BOSS TV, yani BOSS, alafu itakuwa fresh kizazi zaidi. DJ twenzetu WALLAPA aweze kufanya mambo yake, alafu tukirudi tutakuwa tunafanya mambo.
WALLAPA MSANII ya ngoma ya ngulu, na mbona una wasiwasi na penzi letu baby, na bado sijasema basi, sababu nakupenda wewe, mbona naligasi gasi, oh baby, mambo ya kunikwaza nafsi unaniumiza, unaleta complain kila saa, mimi sikupendi, uliniacha ulinimwaga, nibaki na nani? Kila kukicha ni manung'uniko na malalamiko, na ninashindwa mbona hivyo. WALLAPA MSANII ya ngoma ya ngulu, na mbona una wasiwasi na penzi letu baby, na bado sijasema basi, sababu nakupenda wewe, mbona naligasi gasi, oh baby, mambo ya kunikwaza nafsi unaniumiza, unaleta complain kila saa, mimi sikupendi, uliniacha ulinimwaga, nibaki na nani? Kila kukicha ni manung'uniko na malalamiko, na ninashindwa mbona hivyo, wanitatiza mama, na ningependa manirudie, roho yangu na mitulie, kani nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe, na ningependa manirudie, roho yangu na mitulie, kani nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe. Ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi Rudi, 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 songa karibu nami baby, ine mimi hapa gora kapare mami, upeke waniumiza mimi baby, ine mimi hapa gora kasika mami, mbali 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 nami umetoroka dada, mbali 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 nami umesonga dada, mbali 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 nami umetoroka dada, hey. Mbali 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 nami umesonga dada, kila kukicha ni manung'uniko na malalamiko, na ninashindwa mbona hivyo, wanitatiza mama, na ningependa manirudie, roho yangu na mitulie, kani nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe, na ningependa manirudie, roho yangu na mitulie, kani nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe. Ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani. WALLAPA MSANII ya ngoma ya ngulu, na mbona una wasiwasi na penzi letu baby, na bado sijasema basi, sababu nakupenda wewe, mbona naligasi gasi, oh baby, mambo ya kunikwaza nafsi unaniumiza, unaleta complain kila saa, mimi sikupendi, uliniacha ulinimwaga, nibaki na nani? Kila kukicha ni manung'uniko na malalamiko, na ninashindwa mbona hivyo, wanitatiza mama, na ningependa manirudie, roho yangu na mitulie, kani nimekosa we niambie, Sina budi nirekebishe, na ningependa manirudie, roho yangu na mitulie, kama nimekosa we niambie, sina budi nirekebishe. Ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi ule upweke kaniumiza mami, mawazo nitele kichwani, sipatikani masikani, mpenzi rudi, rudi,